Kana tungekuwa yani hatuko tena duniani. Kwa uzima tuamini kwamba Mungu ametukubali. Makofi kwa Mungu wetu. Sana sana sana. Amina. Mungu akubariki kwa nafasi hii. Karibu baba.
Haleluya. Haleluya. Shangilie Yesu tena. Shangilie Yesu hata mayowe. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Na tukisimama hapa tunategemea Mungu, lolote anaweza kalifanya. Tunawezaje kwenda kwa Mungu kama wadhaifu? Tunawezaje kwenda kwa Mungu kama wanyonge? Yaani kama Mungu wetu mnyonge, Mungu wetu hana uwezo, Mungu wetu sio chochote. Na ndio maana yeye amejionyesha kwetu kama sio chochote. Lazima tumuonyeshe Mungu kwa mashetani, tumuonyeshe Mungu kwa mapepo, tumuonyeshe Mungu kwa wachawi, kwamba Mungu tuliyempata sio kituko, ni halisi, ana uwezo. Ana uwezo wa kuniokoa na hatari yoyote ile. Ana uwezo wa kuniokoa na wabishi. Yesu ametupa maisha. Yesu ametupa maisha, na kama ametupa maisha lazima tumuonyeshe kwa waliomkataa kwamba ni mbabe. Wasiomtaka lazima tuwaonyeshe Yesu ana miujiza. Haleluya. Watu wanashangilia show za mabongo flava, show za manini. Watu wanamtukuza shetani na watu wanashangilia. Wewe unakuja kwa Yesu, umekaa unasema hamuna. Umekaa bwana hamuna. Watu huko nenda kaangalia hizo bongo flava, kaziangalie. Waangalie wakina Harmonize, waangalie akina Diamond. Hakuna viti kama hivi. Eti mshirika wote anakuja kanisani, dakika chache ashachoka, nimeshachoka, nishachoka. Amekaa chini. Huyo ndio Mungu tunayemtukuza. Watu wanashangilia kuanzia wanamikesha. Yaani anakesha, anafurahia uwepo. Na nyimbo zenyewe, shika hapa, gusa huku, shika huku, shika nyuma, shika uso. Na mtu anasema unashindwaje kumtukuza Mungu aliye hai? Unapata wapi ujasiri wa kuleta ovyo ovyo? Unapata wapi ujasiri? Watu mbele za Mungu wanatetemeka. Mtu anakuja kanisani, anaanza story, yani ameingia mlangoni ni kama kilabuni vile kanisani. Ameingia anaanza kuchokoza watu. Vipi? Umefika mapema? Mwache aliyefika mapema, na mwenzako ameshashukuru Mungu tayari huyo. Na anasubiria kitu gani Mungu anataka nifanyie leo. Wewe umeingia tu unaanza kukorofisha watu. Hauna shukrani, hauna kumshukuru Mungu, hauna, yani huna ibada. Ndio hawa wakitoka hapa wanasema sijaelewa chochote. Ni wasumbufu. Kwa taarifa yako, kama unakuja kanisani kwa maigizo, kama unavyoona kila mmoja hapo yuko shakalabaga. Wengine wako hapo ni wahuni tu. Na wewe unataka kumwige muhuni tu. Mambo ya kijiweni unataka kuyaleta hapa. Hii ni madhabahu ya Mungu, my friend. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye juu. Na Mungu hataniwi. Na Mungu sio kumchezea. Bahati mbaya sana kanisani, unapokwenda msikitini lazima usilimu. Kanisa limekubaliana na yeyote, jambazi, mwizi, tapeli, wahuni wote. Kwa hiyo usifikiri kila aliyoko ameokoka. Okoka wewe. Nasema okoka wewe. Okoka wewe peke yako. Okoka wewe peke yako. Okoka wewe peke yako. Okoka wewe, acha dhambi. Acha dhambi peke yako. Acha uzinzi peke yako. Acha ulevi peke yako. Acha ubaya wa kila namna peke yako. Hao ndio wanaokubaliwa na Mungu. Hao walioacha mabaya na ubaya wa kila namna ndio ambao wanakubalika na Yehova. Sio kila mtu. Kwamba unaweza ukaenda kimkumbo mkumbo tu. Unaona kabisa nikikaa hapa naona haka akajaokoka. Nakaa hapa naangalia huyu, yani huyu bado.
Yaani bado hajaokoka.
Kelele kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya makosa ya watu wangu. Sitaacha kupiga kelele, nitapiga kelele. Uovu ni lango la kukandamizwa, ni lango la kuonewa. Unakuwa umejikabidhi kwenye mikono ya adui, mambo hayaendi, yanaharibika. Acha dhambi, panga kuacha dhambi, acha uovu.
Yaani umekuja kanisani na utani, ule utani ulionao kule kijiweni, waache wao wataniane.
Pinge watu, sijakufundisha hivyo mimi.
Hivyo unavyoenenda, hivyo unavyofanya, sijakufundisha hivyo. Ukumbuke Biblia inasema kila goti
litapigwa mbele za Mungu. Hiyo haina shehe, haina mchungaji, haina apostle, haina nabii, haina mshirika. Utajibia kile unachokifanya wewe. Kwenye hilo goti na kukiri kwamba Yesu ni Mungu, kila mmoja atajibia lake. Mimi nikiongea hapa madhabahuni na nawa, mara ya mwisho nikiongea namna hii ninanawa. Kazi ni kwako. Unaacha wokovu utajua, unauchezea wokovu utajua, ila kuna siku inakuja utasimama mahakamani, utajibia mashtaka hayo wewe peke yako. Hautakuwa na mchungaji. Mchungaji, kazi yangu naimaliza hapa. Kama hauelewi, haujielewi, ila Roho wa Bwana asema, Bwana asema, matendo yako yatakuongoza mahali pa kwenda. Matendo yako ndio yatakupeleka mahala pa kwenda ili upumzike, na vinginevyo utakufa. Ulikuwa na mateso hapa, alafu bado utateseka tena kwa mara nyingine na kuapia.
Katika eneo lenu analeta Mswahili mwenzenu ambaye mtaelewa lugha ya kwenu. Kama uelewi ataleta lugha ile ile, yule atamuinua wa kwenu. Ndio maana Mungu ameleta mbishi kwa wabishi. Ndio maana wachungaji, kuna wachungaji wakorofi. Wakorofi kwa ajili ya wakorofi. Nchi korofi analeta watu kama kina Magufuli. Washirika wakorofi, mchungaji anaita, analeta roho ya ukorofi ili ushikishwe adabu. Kwa usimchukie mchungaji fulani, kila mmoja ana wito wake. Kama ukumbuku kwenye meza ya Bwana, Mungu Yesu aliamua kukata, kumega mkate, aligawia kila mtu kipande, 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 kipande kidogo kinamaanisha kila mchungaji
amepewa kipande chake kwenye eneo lake. Kwa hiyo usitake kila mchungaji awe kama mchungaji wako, au kila aina ya mtu fulani awe kama wewe. Hapana, kila mmoja amepewa kipande chake. Mwache na kipande chake, atajibia sawasawa na kipande alichopewa na wito wake. Hivyo kama Mungu amekuita, tumia wito wako sawasawa.
Hawezi kutoa kajasho, ni soft. Angaliaga waimbaji wote, yaani wanaibu, nafikiri wanatongozwa.
Kaza, kaza, kaza. Kaza mwinjilisti, kaza mtume, kaza mhubiri, kaza, fanya kazi ya uhubiri.
Ni wito na utadaiwa. Vile ulifanya utadaiwa. Unaomba maombi katika jina la Yesu, napiga pepo leo. Leo shetani hatuna mazungumzo naye. Shetani hakuna mazungumzo naye. Shetani kumcharukia kama unavyobeba nyembe, nyundo, Fatuma likimpata kichwani. Hivi hivi umechezewa. Wewe hujui kama tumechezewa. Hapo ulipo huoni kama umecheleweshwa. Kwa nini hasira usizihamishe kwa shetani? Unazipeleka kwa mama yako, kwa baba tu pale. Peleka hasira kwa shetani, mwambie nitakupiga leo, nitakupiga kesho mpaka milele. Kama hujaachia hela yangu utakipata cha moto. Yaani hujaachia baraka zangu utakipata cha moto. Hujaachia watu ambao walitakiwa niunge mkono kwenye hichi utakipata cha moto. Kwa hiyo shetani, ninageuka kuanzia leo, nitakushughulikia mpaka uachie zile baraka ambazo Mungu alikuwa amenikusudia toka nikiwa tumboni mwa mama yangu. Haujasomaga Yeremia
Anasema nalikujua wewe, nalikujua, ulijulikana na Mungu mapema, sio leo. Acha watu kukujua. Bwana alikujua mapema, alikujua utakuwa nani, alikujua. Anasema kabla hujazaliwa tumboni mwa mamako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, nalikutakasa, maanake nalikuweka wakifu kwa ajili ya udereva, kwa ajili ya uimbaji, kwa ajili ya injili, kwa ajili ya kuwa balozi mahali fulani, kwa ajili ya kumwakilisha Bwana, kwa ajili ya utumishi fulani kwenye eneo fulani, kwa ajili ya kuwa askari magereza, kwa ajili ya kuwa wewe askari FFU, kwa ajili ya kuwa askari polisi mahali fulani. Nalikujua, ulijulikana. Acha kutaka kujulikana na watu, julikana na Yehova aliye hai. Inaweza ikatosha na inaweza ikakusaidia. Tumia wito wako sawa sawa.
Wataka kuhubiri kisofti ili mwanaume kaza, wanaume inueni mikono yenu, utakula kwa jasho. Ndivyo Biblia inavyosema. Ukiona unafanya kazi jasho alishuki, wewe jitathmini. Unataka kutuletea ushoga wewe? Mhubiri lazima jasho litoke. Kwani hamuoni mhubiri hapa? Unahubiri kisofti softi, hubiri kwa Roho Mtakatifu. Unazungumza na nani hapa? Hapa sisi tumekuja madhabahuni, tumekasirika mapema, tumeshajiwenga. Wewe unafikiri mimi nilistahili kuwa niwe hivi? Ni wewe tu ndio unajiona kwamba ulistahili. Yaani hivyo ulistahili. Ulistahili hivyo? Kaisome Biblia yako. Haikwambii hivyo unavyoona wewe ulistahili. Na ukiona umeridhika na hiyo baiskeli ambayo umeipata jana, ndio umeishia hapo. Mungu sio wa namna hiyo. Watu wamekufa kwa sababu ya nyumba aliyojenga, kwa sababu ya kibaskeli alichonacho, kwa sababu ya soda anayokunywa. Amekunja na nne, anasema nasubiri wakati wa Bwana. Hamna. Sio wa hivyo. Ukijiona bado unajitafiti, yani haujakubali, haujakubaliana na maisha hayo, maana yako uko hai. Kwa Mungu uko hai. Uko hai. Sasa yamkini unakaa na mtu ambaye tayari ashakufa, ashajikatia tamaa, na wewe ndio unaungana naye mkono. Achana na huyo mtu. Umekuja kanisani kufanya nini? Umekuja kujifunza. Umekuja kujifunza ili utoke kwenye hayo maisha, kwenye hiyo hali.
Acha kuridhika, acha kuifurahia hiyo hali. Biblia inasema usimsahau Bwana Mungu wako aliyekupa mahala pa kukaa, aliyekupa nyumba, aliyekupa nyumba ya kuishi, aliyekupa gari. Maana yako utamkumbuka huyo Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amekupa maisha. Akikupa maisha, una namna ambavyo utamkumbuka ili vile alivyokupa uweze kuvilinda, vilinde kwa namna yako ambayo utamkumbuka, ila lakini upige hatua, upande ngazi ya pili kwenda ya tatu, usirizike hapo kwenye hiyo hatua.
Ndio wewe, ndio wale wale huku ukitoa na watu. Mnawapeleka wachungaji sadaka, ndio hao wakorofi kanisani. Mahali gani basi wasitaka sadaka? Wote hao wazinzi hao wanatoa sadaka, wamalaya hao wanatoa sadaka. Muulize kwamba hizo hela unazipatiaga wapi, eneo lipi, akuonyeshe kazi, sio anakuonyesha hela tu. Hey, hela hizi hapa, hela haya, hela jamani, hela haya, na tamaa zako fuata. Unajua anachokifanya? Kuna dada mmoja alikuwa anasema jamani, nauza mchicha, nauza mchicha mpaka Marekani, nauza mchicha. Si umemsikia, umemwona ule mtandaoni? Nauza mchicha jamani. Ana gorofa, ana nyumba za kutosha na magari ya kutosha. Hii juzi juzi tunashangaa, hey, madawa ya kulevya amekamatwa. Haya, kauze mchicha na wewe. Yaani watu ni waongo. Watu wanakuonyesha hela, hawakuonyeshi wanakozipata. Na wewe si wanakujua una tamaa sana. Watu wametoa makafara mama zao kule, ndio wanavyoenenda wao tu, wanatoa baba zao kule. Wewe huna uwezo huo, si ndio maana uko hapa, huna uwezo huo.
Unataka kutoa mama yako na wewe aliyekutoa miaka miezi 9, miaka 3, amekomaa na wewe mpaka uko hai leo. Komaa, tafuta maisha katika njia zilizo halali. Halali mwanaume, Biblia inasema utakula kwa jasho tu. Yaani hakikisha unapofanya kazi jasho linatoka. Yaani unaenda kushoto jasho linatoka, kulia jasho linatoka, hapa jasho linatoka, pale jasho linatoka, hapa jasho linatoka, hapa jasho linatoka, hapa jasho linatoka. Jasho linapotoka, hiyo ndio baraka ya mwanaume hapo. Situletee mwanaume, mwanaume unapaka lipstick. Na wewe binti tunaona na kijana anapaka lipstick. Shoga huyo tayari. Mwanaume sura ngumu ngumu kidogo. Mwanaume sura ngumu ngumu, ndio maana mwanaume anatongoza, hatongozwi. Hao ni vibenteni wanaotaka watongozwa hao, wavivu. Kapige kazi. Changamka, mwabudu Mungu, piga kazi. Mwabudu Mungu, kafanya kazi. Kazi fanya yoyote. Haleluya. Mshangilie Mungu hivyo hivyo. Anayekuambia ingia na haya anakudanganya. Mimi ni mchungaji wako na komaa. Na komaa kukuombea, sina mchezo kwenye kukuombea. Wewe siaminini kazi nizifanyazo. Kwani kazi napiga kazi hapa na shambani naenda na kazi zingine nafanya. Achana na mchungaji tu inatosha. Ukiwa wewe, hiyo ni zawadi ukifikisha miaka 100 na ufikishage ukiwa uko vizuri ngangari. Unafikisha bado una miaka 30 unapaka shadow, unataka kupendwe. Wadada mtaanza kujiuza. Kauze matembele, weka wigi pembeni saa nyingine. Weka misuko ya ovyo ovyo, ingia mzigoni. Uza matikiti, changanyikiwa, uza mapapai, mama ntilie, changamka na chochote kitanunua tu. Ingia sokoni. Nasubiri kuolewa, nasubiri kuolewa, haya. Nasubiri kuolewa na mwenye huo hela. Wewe unazo? Huyo kijana mwenyewe ndio anapaka shadow, ndio nataka kuolewa naye. Huyo ndiye anapaka lipstick, ndio nataka kuolewa naye. Na kubamiza mazima mazima wewe, kwa sababu wewe unakuja kanisani Jumapili mpaka Jumapili wewe. Kuwa na hela wewe mwenyewe kwanza. Yaani na wewe pia jitafute na mwenzako anajitafuta. Hayo ndio maisha. Wamama mwambie watoto zenu, acheni kuwaendekeza. Wababa waambieni watoto wetu wafanye kazi. Nyie mnaelewa mitandaoni huko, acheni na mitandao, achaneni na matandao na mitandao. Yaani unataka kuiongoza ndoa yako kwa mitandao. Wote wanaoongelea mambo ya ndoa walishaachana na waume zao, ni masingomaza, ni matapeli yameshindikana, alafu ni mazinzi ya kutosha. Yeyote anayeongelea mapenzi mapenzi mitandaoni ni tapeli, ameshindikana, ni mzinzi, ni kahaba, hajaenda maflati tu. Usimsikilize. Na usimsikilize mtu ambaye hayuko kwenye ndoa. Usimsikilize ushauri wake. Hayuko kwenye ndoa, hayuko na mume wake, hayuko na mke wake, ndio anakushauri wewe utakufa. Wewe utakuwa wa pili kuwa kama yeye. Haupigi makofi. Wote mmeachika au mmeachana. Usimsikilize mtu aliyeshindwa. Na kuambia, narudia kusema usimsikilize mtu ambaye yeye sio kiongozi bora kwako. Narudia. Fuatilia mtu ambaye unaona kwamba huyu anaweza mbona yeye amepiga hatua hata mbili tatu. Acha kuiongoza ndoa yako kwa mitandao. Acha kuongoza maisha yako kwa wale waigizaji. Anakuonyesha huko kwenye mjengo.
Mjengo wa kuekti, mjengo wa kuigiza. Unataka maisha ya Mungu yanaenda pole pole, vinginevyo utakuwa kibaka. Usidharau kazi ya mikono yako. Usidharau kazi ya mikono yako. Hiyo hiyo ndogo Mungu atakuamini, utamwamini, mwisho wake atakupeleka pa juu. Usiruke, usimuovertake Yesu. Unalukaluka. Mwanangu, utakuwa mwizi, utakuwa jambazi, utakuwa tapeli. Mimi hapa namwandaa mhubiri tu. Najaribu kuongea na walokole hawa. Nani atakayeongea na wewe? Nani atakaye kuhubiria? Mwisho wake lazima nitashtakiwa tu. Dhamiri yangu itaniambia tu kwamba nilikuletea watu. Kumbuke hakuna aliyeweza kuja hapa pasipo kuvutwa na Mungu. Kila uliyekuja hapo umevutwa na Mungu aliye hai. Unakuja kanisani unafanya dhambi. Binti yangu, narudia kusema, unataka kuolewa, unalalalala na vijana, wewe huolewi ng'o. Hawa wote hawa vijana akikutongoza hawa, usikubali kulalana nao. Ushetani. Hapo akikaa hapa wanataka kujidai kuonekana kama wamekubaliwa hivi. Kwa hiyo yani unawalegezea na wewe. Ngoja kutoa bure utakipata cha moto. Mimi sina kijana mpumbavu wa namna hiyo. Mjinga mjinga anatongoza tongoza tu, malaya huyo. Uzinzi. Madhabahu ya Mungu niletea uzinzi wa uchawi. Shingo na kulegea hapa. Ndio maana mambo hayaendi. Eti kwa sababu hapa nalukaluka au yuko karibu na mchungaji na wewe hata nakutokea, mimi nataka nikuoe wewe, kwa hiyo tulalane kwanza. Ujinga. Tena ukipewa mimba binti na kufukuza hapa, katafute kanisa la wajinga wajinga. Unapewa mimba kabla hujaolewa, umeshindikana wewe. Huwezi ukasikiliza na maana hata mzazi wako. Umeshindwa kumsikiliza baba yako, mama yako, na ushindwa kumsikiliza na Mungu anayeongea kupitia kinywa hiki. Takupiga hata nyie na watandika ngumi na kutandika. Wewe hujawahi kunijua. Na kutandika wewe kumpe binti mimba hapa safari hii. Na kunyuka muondoke hapa. Shut up. Fuata utaratibu, oa katika utaratibu umewekwa hapa. Tafuta kijana, kuoa katika utaratibu ni baraka. Ni baraka kutokea kwa Mungu. Hao wanaotaka mapenzi mapenzi ni wazinzi kutoka zamani. Sizungumzie hao peke yao, kwani wa vijana wa kiume wako peke yao hao hapa? Wote wapo hapa. Acha uzinzi hapa. Hii ni madhabahu ya Mungu. Acha utani. Acha kumtania Mungu wewe. Unaleta umalaya mpaka kanisani. Umepinda kiasi gani? Unavuta madawa kulevya? Eh? Nimekataa. Nasema mimi ni pua za Mungu duniani. Nikinusa Mungu amenusa. Nikikemea Yehova amekemea. Nikikataa Baba amekataa. Nisomee Biblia hiyo.
Isaya 58 mstari wa ngapi?
Sasa muangalie aliye nyuma yako ameshalala usingizi.
Yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Ndio.
Mstari wa pili, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Mstari wa tatu, husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Ndio. Ndio. Sister, lazima uamue kutoka ndani. Amua wewe. Yaani kawaida hapa hatukutakiwa tuanze kuombea wanaotaka kuolewa njooni mbele. Haitakiwi hivyo, haikutakiwi hivyo. Ni kauzinzi kako kana kufanya usiolewe, na utakomaa sana na Kama ngedere takokoma hivyo. Yaani umezidi ndio nataka tukuombee. Wewe siri itakuwa dangulo sasa. Kwamba hapa na maana hapa tunafanya biashara ya mahusiano ya wamalaya. Na kuambia na popote pale ukiona wanasema njoni tuombee wanaotaka kuolewa, usioe hayo yamekubuu. Kuolewa ni utaratibu wa Mungu, mtu anaolewa tu. Tabia zako zinakufanya tu uolewe tu. Wewe umeonjwa na mwakimfwedente na wewe mwakimtwintwa. Wewe unataka nani apelekewe maikuku hiyo? Umechoka wewe, umechoka kabisa. Yaani tutakwenda na mbinguni huendi ng'o. Na sadaka ukileta tunachukua hapa. Sasa tutafanyaje? Kwani mimi sinafanya kazi hapa ya Mungu? Yaani ukweli ndio maana sasa kumekuwa kuna matusi. Mchungaji anafanikiwa, washirika wake wanyonge. Mnyonge, mimi nimeacha uovu, mimi nimeokoka, lazima Mungu anifanikishe. Sasa wewe upo kanisani, hufanyi kazi, unataka unawaza bado uzinzi, kuna tabia lazima uache. Yaani lazima ufike tabia fulani uache, lazima ukue. Usipokuwa mwanangu hautabadilika. Unaona wahubiri watumishi wa Mungu wanakuja kutoka sehemu za mbalimbali, wanakuja na mafundisho yako piwa, yako hivi, yako vile. Hii yote ni unatafutwa wewe usaidike.